Na bado unaweza like, unaweza share siku zote.
Wetu hajatukalia.
Babe, nisaidie soda.
Hata wetu hajatukalia. So unajua tu sheria na masharti.
Lakini juzi si niliona akiwa amekuandikia hapo message.
We, acha nikwambie. Hata mimi nataka niletee yangu.
Asante, asante babe. Eh?
Niletee soda. Ai.
Leta soda kwa mbona unaangaliana tena?
Nashindwa natuangalia aje.
Uharakishe.
Anajui kwani bwana akiolewa kwa boma yetu ni wetu sote.
Mimi hadi ndo nashangaa.
Bwana wako ni bwanangu, bwanangu ni bwana wako na anafaa kufanya tu kila kitu tunamwambia.
Don't worry. Eh, mbona umemletea soda nusu? No, kwani soda imeisha?
Leta tu hivyo.
Mbona una misbehave mbele ya sister yangu?
Lakini uliangukia nini?
Nini ya?
Uliangukia bwana mgani huyu?
Unadhani hata ukiweza tembea huku nje utapata bwana kaa huyu?
Hapana.
I have one in a million.
Salet, na wewe unatuangusha.
Aje?
Huyu ni bwana mgani?
Kwa nini?
Anakaanga tu zuzu kila saa. Hata
Zuzu sijui, mi ndio nimeamua kae zuzu.
nikaa shikanishangi vitu.
Ai. No. Kuja ukae hapa katikati.
Kwanza niko na mzungu mwingine hapa.
Eh, wacha.
Hebu acha nikuonyeshe.
Ako na miaka ngapi?
Nakwambia raundi ni familia yetu inatoka kwa block.
Lazima.
Raundi familia yetu inatoka kwa block.
Lazima, lazima.
Niko na chali mwingine hapa mzungu alikuwa anaweza kaa niko na sister.
Shika kunywa hii. Eh.
Na mimi nikamwambia niko na sister hot.
Kunywa hii. Eh.
Sasa nitakupea namba yake uongee at least tutoke kwa block.
Eh.
The enemy here is poverty ama?
Nakwambia by the enemy is poverty.
Eh.
Hizo nini unaongea hapa kusema tu kweli?
Ni nini unaongea nini pia wewe?
Ni nini tunaongea?
Ni nini unasema?
Kwani wewe hujui uliolewa kwa familia kina nani?
Sasa kusema tu kweli unaambia.
Nyamaza.
Kusema ukweli nini? Si unyamaze. Ni nini unaongea mbele ya wasichana
So unataka tu ni
Eh,
wakiongea?
fry.
nyamaza. Unafurahia nini? No, unafurahia nini?
Wasichana wakiongea unanyamaza. Huyu sistangu ni kama mimi. Wewe hata alikuonea huruma akakuoa. Unafikiri nani mwingine huku nje anaweza akakutaka?
Hebu mwambie juu ni kama amesahau.
Wewe huoni vile yeye ni mrembo na wewe ujiangalie. Nani anaweza akakutaka na vile kwanza unakuanga kama zuzu? Salet. Unajua kwanza una drain familia yetu chini. Ah, ah, hebu leta patiana hizo soda unakunywa nini?
Imagine.
Shika.
Unajua hapa ni kwangu unaniongelesha hivyo vile nataka.
Na mbona unaongea hapa ni kwako unalipanga pesa
Hebu ongelesha huu bwana wako.
Ah ah,
ngapi?
Ongelesha huu bwana wako.
kusema tu kweli hapana.
Nyamaza.
Sistangu anakufanyia kila kitu kwa hii nyumba. Hizi nguo umevaa sistangu ndo ananunua. Nyumba yenye unaishi sistangu ndo analipa rent. Una try kuongea nini?
Hebu mkumbushe.
Unajua tunaishingi vizuri
Ni kama
Kwani
sana.
nyamaza.
hukufundisha bwanako kuheshimu madada zake?
Ndio namwambia hapa na ni kama amesahau.
Na umwambie mi sikaa wewe, mwambie mi vile mi ni mbaya.
Unataka tu nini? Na huyu atakupiga. Acha nikwambie huyu ndo backup.
Mwambie. Hey.
Unasikianga backup?
Mwambie mi sichezangi na wanaume. Kaa hapa, unaenda
Hebu kuja hapa unaenda.
Ah, mimi naenda kulala, nimechoka, naenda kulala.
wapi? Wapi? Kaa hapa. Si ndio tulikwambia uolewe kwa hii familia?
Hebu kaa hapa chini. Unaenda kulala unalala nini? Hukulala usiku. No, ulikuwa wapi?
Yo, anaenda kulala, wanaume wengine wanatafuta pesa, yeye anaenda kulala. Sasa hii mchana mwanaume analala nini?
Hebu kaa hapa. Mbona huwezi tulia?
Salet, we fanya hivi.
Tulia, tulia. Ni nini shida yako?
Sasa nimeoa mabibi wangapi?
Ndio nakwambia tulia.
Ah, ah, nyamaza.
Relax.
Ni nini mwanaume aongei, wanawake wakiongea ni chira.
Best friend wako ana come from a humble background.
Ah, babe, what I meant is a very humble person. Hata kusumbua utampenda.
Ah, D,
Ni mpole.
Ah, babe.
long time. Ni aje?
Ukoaje?
Ah, ndugu, you are fearfully made. Ah, tuingie ndani sasa hivi.
Tinge tinge.
Yeah, sure, unajua nimekumiss, it's been long.
Ah, ah, hata yeye alikuwa anafaa kuingia.
Oh, anafaa kuingia, but kuna CCTV.
Eh.
Yeah, na huku wezi wanachomwa.
Hey bro, yani unanifungia gate.
Don't touch, don't touch anything please. Don't touch. Yeah.
Hii imetosha sasa. Huyu kijana anakupea pombe bila chesa. Na mimi nikikupeanga pombe ukunywange hadi unakunywanga na chesa.
Sasa nikuulize babe, mbona unakaa ni kama umewekwa baking powder surely?
Ah, hapana. Hapana, hapana, hapana.
Na usinyekea, usiweke hapo mkono, atakangi mtu.
This can't be.
Ah, naona mshalewa. Ah, msiniambie mmelewa na ni moja tumemaliza saa hii. Ndio tunaanza hata.
Hey bro.
No, get this.
Kwani besti kulikuwa na ingine?
Ando nikose pombe kwani?
Na bro, kwani mimi sipewi?
Ah, aliniambia ukilewa unatoanga nguo na sitaki utoe nguo kwangu.
Eh,
Ai bro.
Waanze kuniita Didi.
Ai.
I mean Didi Mas. Ah, hiyo ni mambo sitaki.
Ah, sasa mmeanza.
Ah, kunywa kunywa.
Ai.
Kunywa haitaki uzembe. Hiyo itakangi uzembe hii.
Ah, okay. Ai bro, kwani si
Kunywa before ipoe. We, ni nini unateta?
hapa mmegeuza huko bar?
Ah, good girl. Ya mwisho ya mwisho tupande huko juu sasa. Tunahitaji
Mnapanda juu kufanya nini?
Ah, hujamwambia. Tunafaa kwenda huko juu.
Kudu?
No, kuna akilewa kuna anafaa nimpepetee huko juu.
babe, usijali, sasa kitu chafanya.
Ah?
Besti sumuitie Uber.
Ah, Uber aje na kuna matatu hapa hivi, kuna matatu hapa kwa barabara. Enda atakuja. Ah.
Wewe endanga nitakuja.
Ai be, ai hapa.
Naweza kawia alafu naweza boeka babe.
Ai hapana.
Si anaweza atakawia.
Ai.
Atakuja jioni please.
Yaani bro, yani unaenda upstairs na manzi yangu bro. Na uko tipsy.
Ah, si unaona hayuko conscious. Lazima nikampepetee. Fan iko huko juu.
Ai, acha basi, acha nimpeleke basi juu alafu.
Sawa. Ah, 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 ah.
Ah, ah, fan wewe uko na fan.
Wewe usijali, kaa.
Fan iko huko juu. Si amekwambia anarudi, si mwambie unarudi.
Ai hapana.
Wewe
We babe, this is the ai hapana.
No. Kuna hapa hivi huwezi kosa gari. Hapa hivi I promise anakuja. Si mwambie ndio asikie ache.
sina kuja.
Yeah, anakuja. Mimi ni bestie.
Yaani unaenda huko juu akiwa tipsy?
Kwani uko babe uko insecure?
Mimi ni bestie, wewe ni wewe una own. You own her. Mimi ni bestie tu.
Kwani mbona uko insecure?
Yeah.
You know what?
Na we usibehave vile ulibehave last.
We sawa tu, hadi mimi mambo sitaki tena.
IShowSpeed is probably one of the most dangerous black men in the world right now. And not for the reason you think. Dangerous because he's dismantling centuries of propaganda in 60-second clips. For generations, Western media and power structure spent billions in painting Africa as savage, dangerous, poor, working tirelessly to divide Africans on the continent and our family in the diaspora. Made many black Americans believe they would be hated here, that they would never belong. Then a young black streamer from America lands in South Africa, Angola, Kenya, Rwanda, and what happens? Love, country to country, city to city, overwhelming love. Artists hand him portraits, kids chant his name, elders bless him, street vendors feed him real food. Every city, every border, welcome home. Now, some will say, well, he's famous, of course he gets love. But fame didn't protect him everywhere. In parts of Europe or Asia where he is just as known, he was met with racial slurs, monkey noises, people literally throwing bananas. On this continent, he is valued, respected, protected, and celebrated. Here's why this matters more than you think. Speed's audience is young. Millions who've had zero touch points with Africa beyond negative headlines and history classes filled with lies. He's not just talking to people who are already aware. He's introducing a lot of new people, the next generation, to a side of Africa they desperately tried to hide. His live streams show real kindness. He is making respect for Africa go viral. He's changing the message from be careful to you must visit and experience this for yourself. This matters because narrative shapes movement. When a 16-year-old black American in Chicago who's been told his whole life that there's no food in Africa watches Speed taste local food in Zimbabwe and say, it breaks that lie in seconds. Now imagine black teens across the Americas. Watch how people on the continent embrace Speed like a cousin. Something shifts fundamentally. Maybe Africa isn't just struggle. Maybe Africa is me. And that's the danger. Dangerous to a long-running story that kept many away from the continent, away from its people, talent, and opportunities. Once you witness the love and feel seen, the old script stops working. You start planning trips that will build bridges, lead to real meaningful relationships, cultural projects, and business ideas. That means money, skills, and attention flowing toward African cities, not away from them. I left Germany behind and built a new life in Africa because what many of us already knew, IShowSpeed is proving live and reminding everyone who missed it. This is home. Africa is where we are valued, welcomed, respected, and able to build. Follow for more to join my journey of building a new purpose-driven life in Africa and a short-term rental business that creates home bases for my family across Africa.
Yeah. Niko na driving school. Na ninataka nitawafungulia mpaka Sunday school.
Excuse, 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 please.
Okay.
Can you speak in English?
Yes.
Hey, boss.
Kiria mwathani.
Boss, hapo kimeumana. Pole sana.
Ni kwanyitana. Kwani uliendea wa kizungu nilikwambia media.
Wale nilipata kwa gate ndo nilileta tu.
Thank you so much, madam. Tuyohore.
Thank you, that is what we have.
So ninataka utafanya hivi, utaenda town. Usitake wajue tunajuana.
Okay.
Uende kule kwa ground, usikize venye ground inasema, utakuja utaniambia.
Ah, sawa.
Alafu nilikuwa nataka utapigia kamande. Kamande utamwambia ile lori ya mchanga aioshe. Hiyo ndio tunatumia campaign.
Okay. Atirere, ile Probox ile ulikuwa umesema aje?
Ah, hiyo Probox ni ya VIP. Hiyo ni yangu, nakaa back left. Ambia nani atumie hiyo lori, ndio ya hao wamama wa campaign.
Okay.
Wanatumia lori.
Sawa sawa.
Aya, na nakungoja. Kiria, Warui.
Boss.
Warui.
Hadi ndo nimetoka shamba ndo namalizia.
Okay.
Lakini boss, vile uliniambia mimi hapa niliambia nakuja kuwa PA wako.
Yeah, sure.
Lakini nafanya kazi ya shamba. Mimi ndo nakamua ng'ombe, mimi ndo namwagilia dawa.
Warui, Warui, stop complaining.
Hai.
Kazi ya PA kwani ni gani? Wewe unafanya ile kazi mimi siwezi fanya. Nikitaka kukamua na siwezi kamua, unakamua. Anyway, ulienda town. Huko wanasema modono.
Hai, huko ground inasema Njoro mitumba.
Ah, wewe wacha. Joro, Joro, hai, Joro hawezi kuwa na pesa kuniliko.
Hai.
Joro, what do you mean Joroge?
Lakini mimi naona boss ni hivi, ndio uweze jina yako iweze kuchacha. Lazima ujiite kitu, jina ufuatanishe na kitu.
Oh, juu yeye anajiita wa mitumba.
Yaani ni wa mitumba.
Si mimi niko na ng'ombe. Na nikijiita wa ng'ombe.
Ai, lakini hiyo ni jina ya mtu.
Ah, sure. Nilikuwa na classmate alikuwa anaitwa wa ng'ombe.
Oh. Labda
Nikijiita mishale. Wa mishale ama bandit. Megue.
hiyo si ndio mbaya kwanza. Sasa bwana ni bandit tunaenda kuibia huko ndani.
Ah, lakini unajua pia Megue inakaa ya mtu. So tujiite gani?
Hapa mimi naona.
Lakini niko na idea na nikifungua kazi ya mutura nianze kujiita wa mitura.
Sasa jameni, kabla by the time umalize kujenga butchery, watakuwa washachaguana.
Yeah, sure. Lakini sasa unajua kwa ikifika ni pande ya masomo, unaguza kina mama, unaguza familia. Naweza jita wa mashukuru, wa mashule.
Lakini Lakini boss hadi ukumaliza class 3.
Yeah. We nani PA, si certificate nitanunua. Tutafanya hivi. Call the media. Tuna launch jina yangu leo na tunaanza leo campaign.
Okay.
Wa mashukuru, wa mashule. Wewe kutengeneza mambo ya media, wachana na hii kazi, enda cyber mtoa poster.
Sawa.
Aya. Wanjiru.
Thank you so much for watching till the end. Make sure you like, share, comment, and subscribe. Bye guys. Mwah.